Leo katika mastori ya crypto. Leo nitawapa stori ya coin au crypto ambayo wengi tunaijua, DOGECoin. Natumaini hii wengi wengi tunaijua. Na unajua sasa ilikuwaje ikaanzishwa na ilikuwaje ikawa maarufu sana? Kaa na mimi. DOGECoin ni crypto ilianzishwa mwaka 2013 na washikaji wawili, mmoja akiitwa Bill Marcus na Jackson Palmer. Na walianzisha hii crypto kama utani tu. Yani haikuwa na lengo lolote zaidi ya utani tu, yani fani tu basi. Hakukuwa na project yote behind ya DOGECoin. Mdogo mdogo kutoka 2013 ilikuwa bado haina umaarufu mkubwa, lakini kufikia mwaka 2021 kupitia mfanyabiashara Elon Musk, DOGECoin ilianza kupata umaarufu. Elon Musk alichangia kwa kiasi kikubwa sana DOGECoin kupata umaarufu na watu wengi kununua hizi crypto za DOGECoin, na baada ya hapo ikapanda sana, ikapanda sana, ikapanda sana, ikapanda sana bei, na hapo ndo ukawa mwanzo kamili wa meme coins hizi unazoziona leo nyingi, lakini baba yao ni DOGECoin. Na mpaka sasa DOGECoin ni moja ya coin inayofanya vizuri sana sokoni, kwenye crypto, ingawa kwenye miaka hivi karibuni haijapanda sana, lakini ni meme coin ambayo inafanya vizuri sana. Vipi wewe mtu wangu, unaweza ukaanzisha kitu kwa utani na kikashika mioyo ya watu na kikatumika zaidi na watu? Mimi sijui, lakini hivyo ndio ilikuwa historia ya DOGECoin kutoka kuwa utani mpaka kuwa asset kamili ambayo watu wanaendelea kununua na kuhold nayo. Okay, kwa mastori mengi ya crypto usisahau kunifollow, kulike, kushare na kusubscribe. Kaa na mimi mpaka siku nyingine, tupende na stori nyingine za crypto. Asanteni.